Mtazamaji, sasa tuelekee kaunti ya Kajiado ambapo licha ya kuwepo kwa kanuni za kudhibiti upashaji tohara humo nchini, wasichana katika kaunti ya Kajiado bado wanakumbatia tohara hiyo kutokana na shinikizo kutoka kwa marika yao na jamii kwa jumla.
Kwenye hafla moja ya mashauriano ya kijamii kuhusu ukeketaji wa wasichana iliyoandaliwa na wadau katika kijiji cha Enkorika, kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati, wasichana ambao hawajatahiriwa hukabiliwa na changamoto ya kutangamana na wenzao ambao tayari wameonja gariba, huku wengine wakikosa wapenzi.
Naomba serikali ingilie kati kabisa, kama vile rais wetu alishinikiza tufanye, ingilie kati kabisa, kwa sababu wanajamii wako na imani tofauti kutokana na vitu ambavyo vimefanyika katika utamaduni wetu, na sisi ambao tunajaribu kufika kwa vijiji kuwaelezea na kuwasaidia wale wasichana ambao wamepitia hiki kitendo, tunapata changamoto. Kwa mfano, unapata wale wazazi wanatenga yule msichana ambaye hataki kukeketwa, wenzake pia wanamtenga.
Wakati wa kujifungua, wakunga walipisha ada ya juu wanawake wajawazito ambao hawajakeketwa na angalabu hukataa katakata kuwasaidia kujifungua.
Mambo ambayo wale wamama ama wale wasichana ambayo hawajakeketwa wanapitia wakati wanapojifungua. Niliongelea saa zile ya kwamba wakati wanapojifungua wale wakunga ambayo wakuzalisha wanamwekea gharama ya juu, kwa sababu eti wanamaanisha ya kwamba damu yake si safi. So nilishangaa wakati juzi tu msichana mmoja ambaye alipatwa na mambo kama hayo alijifungua na ule mama ambaye, kuna mama mmoja aliitwa msaidie, alikataa kwanza, mmoja alikataa kumsaidia, hakusema kwa nini, kwa sababu hakutaka kumsaidia, eti ni ya kwamba kwa sababu msichana hakukeketwa. Mwingine pia alikuja kumsaidia wakati msichana alipojifungua.
Wadau mbalimbali wanatoa wito yawepo mashauriano miongoni mwa jamii ya Wamasai ili kulinda kukinga mtoto wa kike kutokana na mila na utamaduni hasi kama hii ya ukeketaji.
Tafadhali tulinde watoto wetu wasichana, tulinde dada zetu wasipatwe na mimba za mapema, kwa sababu saizi bado ni wadogo sana. Hata akipata hiyo mimba, kwa kweli hata kliniki ata afford kupeleka mtoto. Hilo ni jukumu letu sisi kama wazazi, kama viongozi wa area hii na chief. Ningeomba kuanzia sasa hivi uanze kuongea na kina mama, uanze kuongea na opinion leaders walioko hapa ya kwamba likizo inakuja na tunataka hawa wasichana wetu wale wote wataenda wakifunga shule hiyo tarehe 5, tunataka wote warudi shule ikifunguliwa wakiwa.